Twaweza wametoa matokeo ya utafiti ambao wameufanya wenyewe, na ukiangalia wote kwa takriban asilimia 60-60 wanakipatia Chama cha Mapinduzi kwamba zikipigwa kura leo chenyewe ndo kitaongoza, na Ukawa wenyewe wanachukua nafasi ya pili, mgombea wa Chama cha Mapinduzi.
Hapa nikusahihishe kidogo, wanampatia mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Maana kama Chama cha Mapinduzi ukizungumza watu wengine hawatakuelewa.
Sawa sawa, lakini pia asilimia 30 zinatoa nafasi kwa Edward Lowassa. Sasa wasomi wengi, wanasiasa na hata viongozi wa vyama wametoa ya kwao ya moyoni. Hata wananchi wengi wamegawanyika, wengine wakisema kwamba ni matokeo ya ukweli ndio wanatoa ishara rasmi, lakini wengine wakisema kwamba utafiti huu umepikwa na lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba wanakisaidia Chama cha Mapinduzi ili kichukue nafasi kwenye uchaguzi wa tarehe 25 mwezi Oktoba. Sasa wewe pia nisikie kauli yako, unaongeleaje tafiti hizi mbili?
Mimi hizi tafiti mbili sijui watu wanisaidie kuelewa zaidi, wanakisaidia Chama cha Mapinduzi namna gani? Hata wakipika uongo, huo uongo unasaidia Chama cha Mapinduzi namna gani? Kwa sababu kwenda kupiga kura ni mtu mwenyewe kama ana akili iliyo sahihi safi, anakwenda yeye kuangalia nchi yake, hatima ya nchi yake ambayo ndio inayotunza kiota kinachotunza uhai wake na watoto wake. Huyu mtu anafaa? Sitaweza kupiga kura kwa sababu ya kura za maoni. Ile hailazimishi mtu aende akafanya nini. Hilo ndio la kwanza napenda na la msingi. Sikubaliani na hilo jambo. Ila mimi kwenye kura ya maoni inaeleweka na amini kabisa kana kwamba hao wote hao wamefanya makosa. Kura ya maoni wangojee kwanza wiki ijayo mahakama ya rufaa imalize kesi yangu mimi ya kugombea. Watakapokwenda kupiga kura za maoni waulize wananchi na mchungaji Mtikila namna gani, kwa sababu mimi sina doa. Mimi nimepambana na ugabacholi wa kupora nchi yetu. Mimi nimeasisi mabadiliko yote haya na wenzangu wa DP yote mpaka tulipofika. Mabadiliko yote ni sisi tuliofanya. Kwa hiyo nafikiri hizo kura za maoni wana haki ya kutoa, ila inanipa matumaini kidogo. Kama wamepungua kwenye kura hizo za maoni, wanaotaka huyu mgonjwa wetu na fisadi wetu mkuu awe rais, wameona wamepungua, wamefika sijui asilimia 30. Nasema afadhali Mungu anatusikia, wanaanza kupona.
Naam, mtazamaji, ngoja mchungaji, wewe.
Na huyo asije akasema mtu kwamba ndio.